Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo. Napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutasoma nasu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumuokoa na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye ili apate kuokoa wewe na wengine. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unaona panya, hao panya unaojua wewe majumbani wamo, wanaruka, wanaingia huku, wanatokea huku, ukiwafukuza kwa dawa, ukiwafukuza kwa nini mnafukuza, lakini umewaota. Sio nimesema unaona uanze kuwakimbia. Nimesema kwamba unaota sasa ndotoni unaona panya. Mungu anakujulisha nini? Unaingiziwa roho ya uharibifu, umeingiziwa roho ya uharibifu na mapigo, na kusababishiwa hasara maishani mwako. Umeingiziwa au unaingiziwa roho ya uharibifu, mapigo na kusababishiwa hasara na magonjwa maishani mwako. Unatafuta pesa, pesa zinatumika hovyo hovyo. Unatafuta pesa, pesa zinapotea potea, uharibifu vitu vyako, mara hichi kimeshaharibika, mara hichi kimeharibika, mara unapeleka kwa fundi, mara hichi kimeharibika. Mungu anakujulisha unaingiziwa roho ya mapigo, kusababishiwa mapigo na hasara. Unaingiziwa roho ya uharibifu, kusababishiwa mapigo na hasara na magonjwa. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 11:29 Biblia inasemaje? 11:29 Biblia inasemaje? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, viumbe vifuatavyo ni najisi kwenu, ni najisi, vitawa najisi kwenu: kicheche, panya. Nimekuambia utoto ndoto unaona panya, panya, kicheche, kila aina ya mjomba kaka, kurungu, kunguru, kurungu, kenge, mijusi, korongwe na kinyonga, hao wote ni najisi kwenu. Tunaendelea kusoma kitabu cha Mambo Kutoka 8:16. Kitabu cha Kutoka 8:16 Biblia inasemaje? Kusababishiwa hasara, magonjwa na mapigo. Hey, panya, unaona panya. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mwambie Haruni anyoshe fimbo yake na kuyapiga mavumbi, nayo yatageuka kuwa viroboto. Panya huwa wanaleta viroboto. Katika tafiti, panya ni mnyama, ni kiumbe ambaye anabeba viroboto. Kwa hiyo ni kiumbe anayesababisha, anayeleta ugonjwa wa tauni au viroboto, ugonjwa wa tauni. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mwambie Haruni anyoshe fimbo yake na kuyapiga mavumbi, naye yageuke kuwa viroboto kote nchini Misri. Mose na Haruni wakafanya hivyo. Haruni alinyosha fimbo yake na kuyapiga mavumbi, nayo yakageuka kuwa viroboto na kuwavamia watu, wanyama. Mavumbi yote nchini kote Misri yakageuka viroboto. Ni mapigo na adhabu. Wachawi wa Misri na uchawi wao wakajaribu kuyageuza mavumbi yawe viroboto, lakini hawakufaulu. Viroboto hao wakaenea juu ya watu na wanyama. Wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Lakini moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu, wala haukusikiliza Mose na Haruni. Ikawa Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema. Nimekuambia unaota ndoto, unaona panya, unaingiziwa roho ya uharibifu, adhabu na kunyang'anywa mali zako, adhabu na kunyang'anywa mali zako na magonjwa. Viroboto, panya. Ukiona panya ujue umemuona ujue yupo kiroboto. Alipo panya yupo kiroboto. Magonjwa, tauni, na kuwa unasababishiwa hiyo tauni au magonjwa kwenda kupoteza pesa zako kutibiwa. Roho ya uharibifu za kunyang'anya ndani ya nyumba yako, ndani ya mifuko yako, kutoboa toboa hicho kilichowekwa ndani yako na kuleta uharibifu ili uwe unaenda kutibiwa tibiwa. Katika jina la Yesu, Mungu anakupenda, ndio maana anakujulisha haya. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na roho za panya na uharibifu, roho zinazotoka katika madhabahu za miungu ili kukufuatilia, kukushambulia, kukurudisha nyuma. Katika jina la Yesu zikuache, katika jina la Yesu zikuache. Mungu anakuwazia mema, ndio maana anakuonyesha, anakujulisha. Usiache kusubscribe hapo kwenye alama ya kengele kwenye simu yako. Yote Mungu anayekujulisha upate kujua Mungu anakuwazia nini. Hata wakati mwingine tutakapoonana tena, Mwenyezi Mungu akitujalia uwe na wakati mwema. Amen.